KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mtazamaji wa KASACO, tumerudi pale pale ambapo tulipoishia siku ya jana. Komite na wachezaji wake bado hapo katikati wakishauriana na mpira upi ambao ulikuwepo. Ni huu au? Ala Mauzo na Fundisho. Matokeo ya Lolala bado ni pale pale, Mauzo wana bao lao moja mfukoni. Timu ya Fundisho bado tunakuja kuzianza zile dakika zetu zilizosalia, ikiwa ni 25, ikiwa ni 35. Mwalimu mwenyewe anajua, komite, mwamuzi wa leo, kuja kuzimalizia zile dakika 90. Kikao cha dharura bado pale katikati, sijui purukushani linaanzia wapi pale. Takuzaba Ferdinand yupo pale na Frank Beli Nyonkuru, ambia njoni hapa wewe Hamisi Riziki Malo, wewe ndo ambao ulikuwa na mpira leo. Zile kaeka za mashabiki wa Mauzo Dragon kama zimepungua kidogo vile. Watoto hao wa kike mimi sijawaona, hao wengi ni wanafunzi. Kibendera chao kinazidi kupepea tu. Haya, shughuli imeanza pale pale tulipoishia. Papatu papatu zile. Carrasco shusha kidogo, umezuiliwa vizuri kabisa hapa na Jedoni. Boli wanayo, amechukuliwa hapa na Ramazani, umetolewa mje, ni wakurushwa. Rusha haraka haraka pale Pierre Samedo, heka heka zile kwenye box, inakuwa ni goal kick. Shika kibendera yule yule, hatutaki kubadilisha sisi, ni mwenda pole. Line tu akiwa ni Jemba Jemba, mwanzilishi wa style ya Aveugle, alikuwa akipigia timu ya Kiwane mtetezi, lakini takwimu za kustafu kwake hatujazifahamu. Ikiwa alistafu na mabao mangapi? Ilikuwa ni aveugle tu, aveugle, aveugle. Akaibuka kapeana mamimba pale, Jemba kakimbia kambi. Haya bwana, kumbe soka ina faida eh? Okay, yupo chini mchezaji wa timu ya Dragon Mauzo. Nasema tuanze pale pale. Mugisho Wimana. Pembeni kule bado wanao Dani Ndikumana. Shusha boli ile pale na kwenda mje. Walikwenda na ubabatiza wachezaji wa timu ya Dragon Mauzo, ni wakurushwa kuelekezwa upande wa Mauzo. Ni foul. Ana wakurushwa. Ni foul. Wanaanza haraka haraka huko, anafuata kwa kasi sana Eme Sengiyumva. Ameseleleka vizuri kabisa hapa Samedo Jean Pierre. Kwa ni wakurushwa. Leo watahangaika. Waokota mipira leo hawapo. Nini? Maelewano hayapo. Shika kibendera anasema kona, refa anasema ni wakurushwa. Haya, nani rais wa uwanja? Komite. Wanaamuriwa kurushwa. Haya, wanaanza tena vizuri. Bado pale Ferdinand anashusha mpira ule pale, lakini tayari wamekwisha otea vijana wa timu ya Fundisho. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Fundisho ni Dragon Mauzo ameingizwa hapa namba 8 Abdallah Jack. Kama vile hawajachangamka hawa. Haya, wanaanza vizuri. Gongo kichwa kizuri pale na Dani Ndikumana. Sogeza tena boli pale akinitafuta. Haya, anakwenda Salvador. Amewacha, umekwenda mje. Na kona kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Hawa wamekuja na kula kweli hawa. Haya wa.
Katikati ya uwanja pale hatari Emei. Shusha mpira ule pale akitafuta nambari 21 Zebede. Anaufuata lakini umekwenda nje na kuwa ni goal kick. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Fundisho. Anakwenda benchi Zebede Minezoro. Haya, golikipa anaanza haraka haraka hapa Amoni Pat Masingo Amos Abdallah. Shusha pembeni pale lakini umedhibitiwa vizuri, alikuwa anamuona Akbar. Achukua tena Sako. Shusha kwake Akbar. Bado anao. Akbar anachanja mbuga. Mimina maji hapa kwake Drama Boy. Kwenda mje na alikuwa tayari amekusha utea drum. Mabadiliko mengine. Hey. Anakwenda benchi Frank Belli Nionkuri. Tambulisho kwenye mchezo nambari 7. Haya, wanaanza haraka haraka. Sako anacheza kwa kichwa na kwenda nje. Wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Dragon Mauzo. Wanarudishwa nyuma kidogo mashabiki wa timu ya Dragon. Na huko wakiimba nyimbo za kanisani. Sijui zinakuwa na ushirikiano gani na masuala ya soka. Simamisheni kwanza mpira. Bonge la debe kwake Janvier Kwizera. Haya, wanarusha haraka haraka, cheza kwa kichwa Kwizera. Dumbukiza vizuri kule Akbar Ahmed. Namna gani alikuwa anataka kucheza nini ndani? Wanakwenda au ho. Fuata mpira ule pale Carrasco. Papatu papatu zile amepoteza ball. Inakuwa ni goal kick.
Hapana kupita pita hapa. Si ni njia la kiblaza. Mimi niko naenda huku na niko kwenye mapoto.
Haya, wanaanza Vitale Mutariano. Gonga kichwa kizuri pale Kwizera, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alimpushi.
We, toka hapo.
Inakuwa ni foul. Ambia anzia hapo hapo. Referee Komite aliwahi kucheza kwenye timu ya Mwanza Ndoto pale Ndondo Mwanza. Kwa ni goalkeeper mahiri kweli kweli. Sereleka vizuri pale kamanda. Namna gani Carrasco. Haya, wanakwenda sasa. Sukuma boli ile pale. Ramazani Jem kuwekwa chini. Dani Ramazani yupo chini. Na ni foul na gongo kuelekeza upande wa timu ya Fundisho. Mechi za asubuhi asubuhi kama Burundi vile. Niliwahi kuzicheza mimi, ukitoka kwenye half time viatu vyote vinakuwa vinaungua. Unaenda kujimwagia maji kichwani na huku unavaa viatu, hamna kuvua. Watu hawa. Huu ushabikiaje upepo hizi? Hawajawahi kuwa na jambo ndogo hawa. Nakumbuka mchezo wao na timu ya Africa Sport R1. Da. Waliwapagaisha kwelikweli wachezaji wa R1 hadi wakawa wanatetemeka. Hasa pale walipopata bao la kusawazisha, ilikuwa hatari. Wanaga haja kukaa golini wao.
Leo tunakuwa sehemu yao hii.
Haya bwana. Tunatazama na Afrika kinachongwa kuelekeza upande wa timu ya Fundisho. Haya. Hebu chekio pale inakwenda kuchongwa vizuri, mimi na kule lakini unakolewa. Katikati ya uwanja Kwizera, mtu mrefu zaidi huyo. Rudisha tena mashambulizi lakini unaokolewa vizuri kabisa hapa. Na mtu mwenye upara Emese Ngiyuva.
Wanaanza tena huko. Mimina maji katikati pale, hatari, shika vizuri golikipa. Anautamo! Bao! Nani alisema anawaita kati ya la mauzo? Wanaitwa kati kwa mara nyingine. Kelele zile zimekuwa nusu mlingoti. Fundisho na furahi kweli kweli. Moja moja. Moja moja. Hata kama bao limeingia kwao ni shangwe tu. Wanafurahi tu. Ambia mtulie. Wanazidi kushangilia. Lakini kimoyomoyo kuna jambo linafanyika pale. Wanazidi kuwapatia uchachu mashabiki wao. Wachezaji wanaambia msivunjike moyo, tuendelee. Muda bado ni mwingi huu. Goalkeeper Misango Amosi alizubaa vile captain huyu. Sijui alikuwa anafikiria nini. Na ulimgonga kwenye mguu tu. Kakwenda moja kwa moja, wachangamke hawa. Subiri tuone Abdal. Chenga ya kwanza. Sako amepoteza. Shika vizuri tena pale. Abdallah Sako shusha pale. Ameunao mpira mchezaji wa Ala Mauzo Salvador. Wakikuulizia matokeo waambie ni 1-1. Msiba tuweke wapi? Swaumu hatunayo tena. Tumekwisha toka kwenye mfungo wa Ramadhani. Unashushwa vizuri huku lakini unagongwa kichwa tena unarudishwa. Wanarudisha tena. Sako anagonga heda. Namna gani? Oh, bado tabu ipo pale. Kona. Nyie msijitoe fahamu. Mchezo bado mbichi huu. Yupo chini mchezaji wa Ala Mauzo Dragon. Matokeo yakiwa hivi. Aha. Haya bwana. Kona inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Kama ndo mwanzo unafungua YouTube yako au mtandao wako, matangazo yanaletwa kwako na Charles Msambi Lengelela nikiwa na Sele Mwamba. Hichi ni kipindi cha Lala Salama, tayari moja moja hapa. Tumekuja kuzifidia dakika ambazo tulizopotezewa na mvua kwa siku ya jana. Haya, tazame kona inashushwa vizuri pale, gongwa fyongo. Ah. Tolewa mje. Rusha vizuri Amazing Huva. Shusha mali ile pale na mimina kule, lakini unaokolewa vizuri kabisa pale na Saku Bukayo. Unakuwa ni wa kurushwa. Ambacho unakuja kukae. Shusha tena mali kule, tayari goalkeeper. Kona hiyo. Sele Mwamba ananitazama vipi? Nikupe headphone. Na nyinyi mnatakaga kusikia jinsi tunavyosahau sahau nyinyi. Haya, tazama kona inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. 1 2 3. Unashushwa vizuri kuna gongwa eda. Unatulizwa tena, hatari. Acrobatic lakini amekataa pale Sengiyuva. Namna gani Abdallah Tilata. Sogeza tena kule, bado papatu papatu zile pale anauokoa Malo. Anaufuata mpira ule pale lakini alikuwa tayari amekwisha kuwa offside Carrasco. Wanaanza tena vizuri Sengiyuva. Rudisha mali ile pale. Haya, Samedo. Mimina kule. Mwaga maji vizuri. Unaukumbatiaje mpira wewe? Huu mpira huu.
Nikajuaji.
Hey.
Sengiyuva Eme aliudaka mpira kwa kuashiria ameumia sana. Free kick sehemu mbaya sana hiyo. Wampatie fundi. Naweza kaweka kati tena hapa. Allah Mauzo, mashabiki hawajaridhishwa na matokeo haya. Wamenuna kweli kweli. Taki mtu akuwasemesha hapa. Wamenuna kweli kweli hapa mashabiki wa timu ya Allah Mauzo The Dragon. Watu mpaka nzia za kupeleka damu zile zimevimba kweli kweli. Sasa waliopo chini huyo. Shusha kwa chini hapo. Yeah. Uparo unafoka moto kweli kweli huo. Shabiki amenuna kweli kweli, hataki hata kuulizwa watoto wako wana umri wa miaka mingapi. Kumuuliza hapo nakula. Watu wamevimba kweli kweli. Hawaamini. Mtu amekasirika, anatamani kulia lakini anasikia aibu ya watoto. Dragon Mauzo wanawafia timu kweli kweli. Inawezekana hao walinyeshwa maji ya bendera hao. Sikia anavyozungumza. Uparo upo karantini. Hey. Haya, free kick kinachongwa kuelekezwa upande wa timu wa Fundisho. Tunazimaliza zile dakika ambazo tuliziacha kwa siku ya jana. Wamesimama pale na ukuta unachongwa. Hatua 9 zile zinakwenda kuhesabika. Dani Ramazan. Dani goal kick. Hey. Aha. Hizi kelele kelele hizi ni za kupoteza muda. Ambia anzeni pale Vitale Mtaliano. Haya, wanaanza haraka haraka. 99 huyo. Anaubutua mpira ule pale. Mimina maji huku. Bado anazongwa zongo hapa Ferdinand. Anakwenda nao. Anaupiga kofi kwake Sengiyuva, goalkeeper anaunyaka vizuri. Misago ya Mosi. Anaubutua huku akitafuta Sako. Cheza vizuri na kwenda mjini wa kurusha kuelekeza upande wa timu Fundisho. Narusha haraka haraka hapa Sako Bukayo. Pandisha juu ku Desire Rakoze. Unagongwa kichwa katikati uwanja Kwizera. Na uotoa tena vizuri Samedu Jean Pierre. Bado tabu ipo pale pale, unarudisha tena huko kutafuta Salvatore. Changanya mali huku, hatari ndani ya box. Walinzi wa timu ya Fundisho kama wanataka kujisahau vile. Hey. Haya bwana. Wanarusha haraka haraka Fundisho. Mwamuzi anasema ulirusha vibaya. Wanaanza sasa hapa Sako Bukayo. Rusha kwa lakini unagongwa kichwa. Salvatore pembeni hapa Kwizera Janvier. Anaubutua kwa kintafuta Akbar. Anafuatwa kwa kasi sana pale, unatolewa mje kona. Nafasi tena nzuri. Kama vipi nipeni jezi niingie. Nikiacha napiga bao mnakuja mnaniondoa. Dani Ramazani wameanza kwa kona fupi. Dani anaanza pembeni huku.
Dani tena. Pembeni tena huku. Anapiga pigaje hawa? Drama boy. Alikuwa ameona. Kwa mbali sana namuona kocha wa D1 Glass. Amekuja kuiba mbinu au vipi? Haya bwana, wametoroka tena, hatari. Anakwenda nao bado anazongwa zongwa pale na Jean Paul Samedu. Jean Paul anaokoa. Samedu. Tanzania nani gonga pembeni kwake Akbar. Wekwa chini pale, refa anasema ni fair challenge. Rusha boli ile pale vizuri, hatari. Bado anaangalia hizi dakika ambazo zimekwenda kuongezwa, huenda Carrasco amemwachia hapa namba 3 huyu Sako Bukayo. Sako Bukayo kwa Kamade anarudisha tena kule kwake Carrasco. Kwenda mje inakuwa ni goal kick. Mikata tamaa. Mchezaji Tero dakika kama hizi ilikuwa akiongeza dakika 3 inaondoka. Wewe malizia naenda. Tupate bao hapa. Alikuwa akiamini sana ushirikina yule. No lost time hapa. Haya, anakwenda benchi. Nambari 17 wa timu 77 huyu Captain Salvatore Nzoyisu Biziki. We chapu wewe. Nafikiri mchezaji kutoka ndani ya uwanja kufika pale huwaga ni sekunde 6, sekunde ngapi zile? Jemba. Huwa ni sekunde 6 kumgomboa mchezaji. Hey. Kutoka hapa mpaka pale kwenye nani?
Sasa kuna wengine wanapotezaga muda kwa sababu alishafungwa,
Yeah.
unajua kama mchezaji bado amefungwa huwa anaenda kwa
Amecheza.
Haya bwana. Sheria 17 za mpira ni ngumu. Mpira umewekwa chini pale, wametendana mazambi vijana wa Ala Mauzo, ni foul. Na chongo kuelekezwa upande wa timu ya Ala Mauzo tena. Hawa wanalinga fundisho nyie. Na chongwa kule unatulizwa vizuri katikati pale. Anakwenda sasa. Hey, Carrasco. Akbar. Chonga vizuri pale, hatari. Carrasco wekwa chini. Kona. Hey. Yupo. Mashabiki wanalalamika, wanasema pena hiyo umetunyima. Kawapa kona Rizikani.
Wewe nishakwambia kupita hapo.
Dakika za mwisho sana za jioni. Haya, kona chongwa, hatari. Piga kofi mpira ule pale. Kona nyingine. Nini? Utepe unapandishwa kule.
Sasa nini?
Utepe upo juu. Mwenda pole anaashiria nini?
Amubwela batu ajumbe batu wabwekeni wamwe.
Haya, tazama kona nyingine kwa mara nyingine. Hey, washabiki wa Dragon wanatamani ilie tu puf.
Toka hapo. Chichi ngeme cha atu bana bukwele ingila bo.
Oya, toa hii nani yako hapo bwana.
Tatuna ni chiwa cha hapo baju bare.
Hatari! Go bado! Namna gani? Nini? Free kick.
Basho ba kwanda ba goalkeeper. Goalkeeper wata ba olu. Goalkeeper ba olu.
Mauzo we.
Wene ngebele hapa ngolo la abashiri ba joueur.
Wewe jamaa.
Epike kongolo na ona lwingila ona lo.
Wewe unapenda nikushuti wewe.
Aya epike tulo na lo ana
Free kick hiyo. Mashabiki wala mauzo wanatusumbua hapa. Yupo chini mchezaji wa Fundisho. Fundi sehemu kama hizo anaweza kawaita kati Fundisho.
ose yani DC set au tene mpira uko yani wiki mpe
Haya, free kick inachongwa kuelekeza upande wa timu ya Fundisho. Amesimama pale Akbar
yani wepa kazi kama
Swedi Bukayo Sako.
lize wewe mwenyewe ati dereva kuongeza babu la kwa moja bakuongeza anaongeza mwenye.
Akbar Mohamed au atamwachia Bukayo Sako. Akbar! Na mpira umekwisha. Full time 1-1. Ala Mauzo 1, Fundisho 1. Mchezo ambao ulikuwa ukivutia, lakini kelele zote zile zimeishia sakafuni. Turudi tujiandae na mchezo utakaofuata. Muda wote ulikuwa na mimi Chazi Msambe, tulikuwa tumekuja kufidia muda ambao ulikuwa umesalia kwa siku ya jana kutokana na mvua kali ilionyesha kwa siku ya jana. Ngoma ni 1-1.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.